Sasa tuingie kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Hata Bwana Yesu aliomba na akakataliwa. Sasa usije ukasema hapa askofu anaongea mambo mazito. Ndiyo, Bwana Yesu aliomba na yeye alichokuwa anakiomba hakupewa. Katika ubinadamu wake, tunasema Yesu alikuwa mwanadamu kweli na alikuwa Mungu kweli. Na yeye katika ubinadamu wake wakati wa mahangaiko, ndugu zangu, katika saa zile za mwisho ngumu, shetani akiwa amejitwalia nafasi katika mioyo ya watawala, katika mioyo ya viongozi wa dini, makuhani wakuu, makuhani, shetani akiwa ameutawala moyo wa mkutano uliokwenda kumshtaki Yesu, mazingira yale akiwa ameuingia moyo wa Yuda kwa ajili ya kumsaliti Bwana. Shetani alipokuwa ameshamiri katika namna zote, Bwana Yesu alikuwa katika dhiki, dhiki, dhiki iliyokuwa kubwa sana. Na ni katika kipindi kile tunaweza kuchukua mifano michache ili iweze kueleweka. Nianze kwa kusoma ile Luka mlango wa 22 mstari wa 44 pale. Kuna maombi ambayo Bwana Yesu aliomba na Baba hakuweza kumpa. Tuanze kwa kusoma sehemu vifungu vile vinavyohusiana na Bwana Yesu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Ndugu zangu, kifungu hiki na vifungu vingine vinavyofanana ni vifungu muhimu sana. Na tujikumbushe tu Yesu aliomba nini hasa, ni kitu gani hasa Yesu alichokuwa anakiomba katika wakati huu mgumu. Katika mlango ule wa 14 mstari wa 34, mstari wa 34 mpaka 36, tunasoma, akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Katika wakati ule mgumu sana, hicho ndicho alichoomba Bwana Yesu, lakini hakupewa. Hakupewa. Aliomba ikiwezekana kikombe kile, mateso yale ambayo yalikuwa mbele yake, ambayo tunayafahamu sisi sote yalivyokuwa magumu. Aliomba ikiwezekana Baba atengeneze njia mbadala, lakini hayo yasimtokee. Lakini hapana, aliomba tena na kuomba tena na kuomba tena, lakini hakupewa hicho. Aliubeba msalaba, alipandishwa juu ya msalaba, alifia msalabani kama mpango wa Mungu ulivyokuwa. Na kwa jinsi hiyo basi akawafundisha wanafunzi wake, na anatufundisha sisi somo hili muhimu sana. Ombeni, dumuni katika kuomba, kwa sababu ndio njia pekee ya kupona. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Ombeni msije mkaingia majaribuni. Neno hilo amelizungumza tena na tena na tena, kwa sababu ndio njia aliyopita na ndio njia pekee kwako na wewe pia unayenisikiliza na kuambia. Unapoona kwamba umeomba hukujibiwa, omba tena. Na omba ikiwezekana hata juu ya kupata nguvu za kuomba, ili uweze kudumu katika kuomba. Safari ya kuomba ni safari ya mazoezi ya kiroho kama nilivyokwisha kuzungumza, na Bwana Yesu ametupa kielelezo kile.
Bwana Yesu alijua kabisa kabisa kwamba njia aliyopewa ya kukinywea kikombe kile lazima ataipita. Ni ngumu, inatisha, inatisha ndugu zangu. Lakini aliomba nguvu ya kupita katika kikombe hicho. Lakini hata kule kuomba kwenyewe, maana wakati mwingine sisi wenyewe na sisi, mtu akiona kwamba ameomba mara moja tu alafu hakupata, basi unamkuta kwamba yani anakata tamaa, anaacha. Yaani tunataka mara moja tukisema vimekuwa, hata nyumba yako huijengi kwa siku moja. Na nani aliwahi kujenga nyumba siku moja? Yani kapandisha, akajenga msingi, kajenga ukuta, akatia madirisha, kaezeka juu huko, akaweka na furniture, akahamia siku hiyo. Ni nani? Ni nani mtu wa namna hiyo? Kwa nini nyumba yako ya maombi unataka kuijenga haraka haraka? Una haraka gani? Maisha yako yote yafanye ni maisha ya maombi. Hebu pita katika njia hiyo uone, umuone Mungu. Na wakati mwingine tunaomba ili tuweze kupata nguvu za kuomba, kwa sababu si jambo rahisi. Na Bwana Yesu ndicho anachowaambia wanafunzi wake na ndivyo anavyotuambia sisi. Ombeni. Jaribu la kwanza sana sana ambalo shetani atakuletea ni la kukata tamaa na kuona unaona unaomba hata hujibiwi. Na ndugu zangu, tena huyu shetani ni wa ajabu. Wakati mwingine unaombea kitu na kinazidi kuwa kibaya. Yaani vile unavyoomba ndio mateso yanazidi. Maana sina yeye pia anakaza uzi, na ndipo imani inapojaribiwa. Kwani kujaribiwa kwa imani maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili upigwe ukate tamaa useme mbona maumivu haya badala ya kulegea angalau hata kidogo yanazidi. Huyo ndio shetani kazi yake. Tunavyoomba anakaza sana. Lakini kwa mtu wa Mungu ndipo anapozidi kuomba, nguvu za kuomba. Yaani unaomba ili upate nguvu za kuomba. Na ndicho Bwana Yesu alichokifanya na alichowaambia mitume, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana jaribu la kwanza ni la kuacha kuomba, ni kukata tamaa katika maombi, ni kuachana na Bwana. Na sasa ukiachana naye sasa hapo umekuwa jambo rahisi sana kwa shetani. Atakudaka tu kwa urahisi. Tunaambiwa Bwana aliomba mpaka matone ya damu yakawa yanadondoka nchini. Aliomba. Hatujaomba sisi kiasi hicho. Hebu tuombe mpaka mioyo yetu ivuje kabisa damu kwa ndani. Na mwandishi Luka kuna mstari ambao anauandika wakati mwingine nikiusoma ninacheka juu ya hawa mitume kwamba eti wanafunzi aliwakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Jamani, tunapohuzunika, mimi ninapohuzunika sipati usingizi. Lakini hawa watu wa ajabu, yani ujue shetani alikuwa amefanya kazi kweli katika wakati huo wa mwisho. Alikuwa amefanya kazi kweli kweli. Sasa sijui maelezo haya Luka kayapata wapi katika mitume waliokuwepo na Bwana, kwamba tulihuzunika mpaka tukalala. Jamani, tunapohuzunika tunakesha. Wengi wetu tunapokuwa kwenye huzuni usingizi hauji. Lakini hawa watu wamevamiwa kweli kweli hawa, na tunajua kilichofuata baada ya hapo Bwana alipokuwa anaendea mateso. Kwa hiyo Bwana anawahimiza, na hata sisi ndivyo hivyo. Tumesoma mfano wa Musa, maombi yetu yanaweza kukataliwa kwa wazi kabisa, na Bwana akatusha kwamba ameyakataa. Lakini Bwana hasa hasa hajawahi kukataa maombi, anajibu maombi kwa njia tofauti. Na Musa aliambiwa kabisa kwamba katika kuomba kwako mimi ninachokujalia wewe ni kutokuingia Kanaani, kuwaingiza watu hawa. Na Bwana Yesu alipoomba kwamba kikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, akaambia utakinywea tu, maana hiyo ndio iliyokupeleka, ndio kazi iliyokupeleka kwa ajili ya wokovu wa watu wana wa Mungu. Tukamwona Yeremia kule na Ezekieli wakizungumza nao, Bwana akimwambia kabisa usiwaombee hao watu. Na kweli kuna nyakati ambapo Bwana anatufikisha hapo kutuambia kabisa kwamba usije ukaomba juu ya hilo. Moyo unakataa, si kwa sababu yako mwenyewe, lakini moyo unakataa kwa mazingira yalivyo. Lishughulikie kwanza kwa namna nyingine, ndipo ulipeleke au litamke wazi jinsi lilivyo. Kwa hiyo mara nyingi sisi tumependa kuyafanya maombi ni kitu rahisi, kama tulivyozungumza katika masomo yetu yale ya maombi. Maombi ni safari, ni safari ya mazoezi ya kiroho. Ukiona unaomba unakata tamaa juu ya kile uombacho, omba Mungu akupe nguvu ya kuomba Ili kutimiza agizo la Bwana Yesu, ombeni bila kukoma, ombeni msije mkaingia majaribuni. Na Mungu atusaidie sana kukumbuka jambo hili kwamba maombi ni safari ya mazoezi ya kiroho, na watu wa Mungu hawaombi mara moja. Watu wa Mungu maisha yao na pumzi yao ni maombi, ni maombi. Mtu asikudanganye. Nguvu imo katika kuomba, na Bwana wetu Yesu Kristo ameweka kielelezo hicho, na Mungu aliwapa wale aliotembea nao nguvu za kufanya hivyo kwa njia mbalimbali. Na Mungu atusaidie hata sisi, kwa wale ambao wanaona kwamba wanachokiomba kinacheleweshwa kuja au hakijaja au hawajapata majibu. Omba ili upate nguvu za kuomba, na sisi tutaendelea kuomba pamoja nawe. Unajua maombi yako wewe mwenyewe ambaye ni mhitaji ni muhimu sana, na sisi ndipo tunakubeba wewe katika maombezi. Labda kama uko mahututi huwezi kabisa kabisa, sasa hapo tutakubeba. Lakini ukiwa uko na imani yako na unamjua Bwana Yesu na unamwamini, omba, omba, omba. Usije ukaingia majaribuni ukakata tamaa, lakini omba ili Bwana aweze kujibu maombi yako kwa wakati ambao unafaa, lakini kwa nafasi ya Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, hata mimi wakati ule nikiwa Afrika Kusini nilitoa ushuhuda wangu. Ninajua kwamba kuna nyakati ambapo nilikuwa sasa sipo. Nilikuwa sipo baada kabisa, sasa nimepoteza fahamu na kila kitu wakati wa matibabu. Ninajua ni maombezi ya wana wa Mungu yaliyonibeba, na waendelea kuwashukuru, sitasahau hili. Na washukuru watu wa Mungu kote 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 duniani ambao walikuwa maombi yanamiminika mbele ya kiti cha enzi cha Baba mbinguni kwa ajili yangu. Lakini wakati nilipokuwa nafahamu, hata katika mipira ile ambayo imewekwa kila wakati na kila upande katika mwili wangu, lakini fahamu zangu zipo, nilimsikia Roho Mtakatifu alivyokuwa akiomba ndani yangu, nikiomba pamoja na wana wa Mungu. Ndugu yangu, mwana wa Mungu, omba usije ukaingia majaribuni. Omba usije ukasahau kuomba. Omba na Bwana atakupa kile unachokiomba. Na tumshukuru Mungu. Mungu Baba, tunakushukuru mno kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Asante sana kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia. Tunaomba sana hata katika somo hili, kaendelee hata sisi kutufundisha kuomba. Katupe nguvu za kuomba, katupe neema ya kuomba. Tena tupe nguvu za kuomba ili tusikate tamaa kuomba. Na tunaomba Bwana utembee nasi katika safari yetu ya maombi. Tunaomba tupe kuto kuchoka, kwa sababu hii ni safari ya kiroho. Jina lako na lihimidiwe na kuinuliwa na kutukuzwa, wewe pekee Mungu, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.